Ukamleta. Hiyo chama ilikuwa inataka ni sacrifice mtoto wako.
Kwa nini sasa?
Na kwa sababu sikuwa nataka
Na saa hii ako shule gani? Hapana, amka, mimi unipigie magoti.
Please, Ann, nisamehe.
Kwani hiyo wakati huku umefikiria?
Ann, nisamehe, please.
Kwani hiyo wakati huku umefikiria kutuuza kafara sisi?
Nisamehe, Ann. Ann, tulia, tulia, Ann.
Kwani nataka mtoto wangu.
Sikiza nani? Hebu muongeleshe polepole nani
Tulia, mtoto wako yuko shule.
Tulia.
Ann.
Mtoto yuko shule.
Ah, nataka mtoto wangu.
Mtoto yuko shule.
Nilikuachia mtoto wangu kwa amani Muthoni.
Mtoto yuko shule.
Nataka mtoto wangu Muthoni.
Mtoto yuko shule.
Ah, na si
Yaani ulifanya utajirika na mtoto wangu.
Hapana,
Yaani
tulia, tulia muongee
sikiza,
ungeniua mimi
polepole.
sikiza.
Muthoni.
Ah, ah, sio vita, tulieni watoto wangu.
Si mtoto utamuona,
Ah,
Tulieni.
atatokea shule jioni
hapana, wewe
Tulieni.
na utamuona.
ungenitoa mimi Muthoni.
Tulieni muongee polepole.
Nilikuaminia Muthoni, nilikuaminia.
Sasa sikiza, tulia. Si umeombewa?
Mbona ulinifanya hivyo?
Tulia, tulia nikuelezee.
Hapana Muthoni.
Tulia nikuelezee.
Eh?
Mbona ulinifanya hivyo Muthoni?
Ah, ah, mnafaa kutulia.
Tulia, mtoto yuko shule na atakuja. Atakuja utamuona.
Sikatai atakuja, lakini mbona uko unataka kumtoa kafara?
Atakuja utamuona.
Ni mama yenyu, mama hebu kaja tulieni, tulieni, tulieni.
Hebu nani? Hebu muulize kwa uzuri yako hapa.
Muulize sasa kwa urefu.
Ndio mama, mpe mama heshima tafadhali.
Aya, ongelesha nini?
Ai, hapana.
Muulize.
Muthoni, mbona utoe mtoto wangu kafara?
Sasa nilimtoa kafara na ako shule.
Kwani ulikuwa unataka kumtoa kafara?
Umeambiwa?
Utajilika na vitu zangu Muthoni.
Ona, uliza mam, uliza mam kama hayuko shule.
Hapa ndo najua ni wewe niliachia, si mam.
Na ndio nakwambia mtoto yuko shule.
Sikatai, lakini kwani ulikuwa unataka nilimpeana kwako ama nilimpeana kwa msitu?
Okay. Sikiza, sikiza. Sikiza, unisikize tu kwa makini. Nilikuwa nimtoe lakini sikumtoa.
Kwani ulikuwa unataka kufanya hivyo Muthoni?
Okay. Kuna venye sasa mambo ilikuwa inaniendea vibaya.
Eli ungeniambia, Eli ungeniambia.
Na watu sasa ningekwambia ulikuwa wapi?
Si wewe mwenyewe ndio ulifanya hivyo nisijielewe.
Sasa unajua kwa nini nilifanya usijielewe? Kwa sababu okay, sikiza, sikiza, sikiza sis.
Mbona ulikuwa unanifanyia hivyo? Mbona?
Sikiza sis, unajua nakupenda. Eh? Nilifanya ukue hivyo kwa sababu sikuwa nataka urudi kwangu, uulize mtoto wako, na ungekuja kunifuruga kwangu, watu wangejua ni mimi nilipeleka mtoto. Na
Lakini mbona ufanye hivyo sasa Muthoni? Na wewe ndio dada yangu mwenye naaminia sasa.
sikupenda kwangu. Sikupenda kwangu, sikupenda kwangu sis.
Kwa nini?
Na ningekuwa na nia mbaya, ona, ningekuwa na nia mbaya, ningekuwa na nia mbaya na mtoto wako, sahihi ungempata, lakini sahihi yuko shule na umeambiwa na mama.
Kwa nini sasa aki hukunifanyia vizuri? Kwa nini? Lakini unajua mimi sikumpeana kwa msitu, nilikupea wewe.
Lakini sahihi hayuko kwa msitu, sahihi yuko shule.
Sasa imagine alikuwa anakotoa wapi?
Mama hajakwambia, mama hajakwambia yuko shule.
Ai, hapana, hapana. Ameniambia ako shule, lakini nitaamini aje Muthoni?
Sasa okay, unaamini mama? Unamwamini?
Namuamini.
Na amekwambia mtoto yuko shule.
Sikatai ako shule.
Yuko shule.
Lakini mbona wewe ulikuwa unanifanyia hivyo?
Ona.
Mtoto wangu.
Sikiza. Unajua kuna chama nilikuwa nimeingia. Nilikuwa nimeingia lakini saa hii siko. Na nilitoka kwa hiyo chama. Sikiza.
Ukaona utoe mtoto wangu kafara.
Sikiza venye kulienda. Venye ulikuja ukamleta. Hiyo chama ilikuwa inataka ni sacrifice mtoto wako.
Kwa nini sasa?
Na kwa sababu sikuwa nataka nini?
Na saa hii ako shule gani?
Anga.
Shule gani?
Walikuja wakakaa na mtoto na mam akampeleka nini? Akampeleka shule.
Na mimi nataka kujua hiyo shule ni gani.
Kwa sababu hiyo shule sasa hata tukikwambia shule na si hautaelewa hiyo shule, hautajua hiyo shule.
Na nitawaamini aje mtoto ako shule?
Okay, ngoja mtoto atakuja jioni. Si unaamini mami?
Eh.
Unamwamini? Mtoto atakuja. Na utulie, nikupee story kwa sababu nimekombolewa na pia nawe umekombolewa, si ndio?
Yeah.
Na watu wakikombolewa huwa wanatulia na wasikizane, si ndio?
Yeah.
Okay, kuna chama niliingia sizi. Nilikuwa nimeingia chama na hii chama haikuwa mzuri. Na kama kuna wakati nilikupea story ya Saudia, si ndio?
Yeah.
Na nikakuja na ukaanza kunihoji kutaka kujua kwa nini mambo yenye nafanya, na nilikuwa na ukakuja ukaambia mam. Na mam alikuwa anataka sana kujua mambo ya hii chama. Lakini sasa nikashindwa, sasa mam anataka kujua mambo ya hii chama kwa nini? Na mimi nilikuwa nataka utajiri. Na ndio maana nilikuitisha nani Shiro akuje akae kwangu kwa sababu nilikuwa nimekaa vizuri. Si ndio? Sasa Shiro akikuja mimi hata sikuwa nataka nini? Sikuwa nataka kumsacrifice. Mimi ni venye hii chama ikaniitisha watoto wangu. Mimi nikakataa kwa sababu napenda watoto wangu.
Na si ungepeana watoto wako, mbona ulipeana wangu?
Singepeana, sikumpeana.
Na unajua ni damu wangu.
Sasa unaitikia ona, sikumtoa.
Mtoto wangu ulikuwa unataka kumtoa kafara. Serious sis. Kwa nini?
Okay, sikumpeana.
Kwa nini huku
Si unasikia nilimwacha kwa gari.
mbona ulimwacha kwa gari? Imagine anaokotwa kwa msitu.
Ona, hebu nikuulize, hebu nikuulize. Mtu akubebe na nini na pikipiki anaenda, ona.
Pia mimi mwenyewe unaniroga sis, mimi mwenyewe niharibikiwe.
Sahi, unajua ni nani amefanya pasta akuje? Ni mimi nimeita pasta. Ni mimi nimeita pasta.
Sikatai, lakini mbona ulifanya hivyo? Kwani ufanye hivyo sasa?
Hiyo ni mambo ya kitambo. Juu saa hii mimi ni mpya, nimechange. Na ndio maana nataka nikuelezee. Eh? Nataka nikuelezee. Unisikize tafadhali. Naomba unisikize sis. Si tumekombolewa. Sasa nisikize tu kimakini.
Ukijua tu mtoto wako ako safe. Na sidhani kama mama anaweza kudanganya. Na hata huyu Madam Becky nilikuja kuamini ni madam mzuri. Pia yeye hawezi kudanganya. Watu wote wanaweza kudanganya mtoto yuko shule na akuwe hayuko shule. Sasa venye ulileta Shiro, wacha tuanzie hapo. Ulikuja ukamwacha kwangu, si ndio?
Eh, na nikakuaminia.
Na ni vizuri uliniaminia. Na ndio maana sikumtoa kafara. Ulipomwacha kwangu ukaenda. Unajua hao watu walijua umeleta mtoto au huko kwangu. Mimi hata sijui walijua aje. In fact sijui walijua aje. Wakakuja eti nitoe Shiro kafara. Na wakaniambia nikufuruge akili. Wakanipea dawa. Walinipea dawa.
Sasa kwa nini ulinifanyia hivyo mimi?
Sikiza. Wakanipea dawa. Eti nikuje nipulize kwa kicheo yako, utakuwa utapagaa kiasi. Ndio usikuje kuulizia mtoto wako.
Lakini kwa nini ulifanyia hivyo?
Because now I'm changed. Na Shiro wako, ona, Shiro wako ako poa, ako sawa.
Mi kwa nini unifanyie hivyo?
Na anasoma.
Lakini hukunifanyia kwa nini ulinifanyia hivyo?
Sahi, ona Shiro Ann, si sahi umeombewa na sahi uko sawa.
Niko sawa.
Unakumbuka hata huko unatuelewa, hata ulikuwa unakataa mama.
Niko sawa.
Hadi mimi ulikuwa unanishika tu mpaka naona ukweli mashetani imekurudia, imetoka kwangu ikakurudia.
Nilikuwa na niko sawa, lakini kwa nini unifanyie hivyo?
Ha?
Kafara, mbona uliingia huko?
Okay. Sis, aki sikupenda.
Kwa nini ulifanya hivyo?
Sikupenda na sahi nimetoka huko. Na sitawahi rudi huko tena.
Kwa nini?
Sitawahi. Sitawahi rudi huko tena.
Kwa nini wewe ulikuwa unafanya hivyo?
Unajua nguvu
Ulikuwa unakosa nini wewe? Ulikuwa unakosa, nilikukosea nini hadi ukafika kunitoa kafara mimi?
pesa sikukutoa.
Kwa nini?
Kwani sikukutoa?
Kwa nini Muthoni?
Ulifurugwa tu akili kiasi. Aki Ann, please nisamehe Ann.
Si ni wewe ulifanya? Kwa nini sasa? Kwa nini mtoto wangu? Hapana, amka.
Please Ann nisamehe.
Mimi unipigie magoti. Kwani hiyo wakati huku umefikiria?
Ann nisamehe, please.
Kwani hiyo wakati huku umefikiria kutuuza kafara sisi?
Nisamehe Ann. Ann, tulia, tulia Ann.
Kwa nini?
Nisikize.
Kwa nini huku umefikiria sasa?
Nisikize please. Nisikize.
Kwa nini?
Aki si kupenda kwangu, si kupenda kwangu.
Hapana Muthoni, sikatai sikupenda kwako, lakini kwa nini?
Ni venye mambo ilikuwa imeniendea. Aki na nilikuwa tu nataka utajiri.
Si ungeni hapana, mbona hukunifikiria mimi na
Nilikuwa nataka utajiri.
Ili Muthoni akuelezee vile kuliendelea. Ili akuelezee, unajua kuna kitu unajua vile kulienda.
hapana, hapana mam. Muthoni alikuwa anajua.
Nisikize tu.
Mbona anifanyie hivyo mtoto wangu?
Nisikize tu. Lakini sikiza, si sahi uko sawa, sahi uko sawa na mtoto yuko shule.
Pia mi mwenyewe. Mbona?
Sasa najaribu nikuelezee, nataka nikuelezee.
Niko sawa, lakini kwa nini ulikuwa unafanya hivyo sasa? Hapana.
Unaona ulikuwa unakuja kwangu lakini hukuwahi jua, hukuwahi.
Tulia tu, tulia tu. Najua tu uko na huzuni. Najua tu hiyo mambo imekustua sana na hata unasikia roho yako imeumia.
Hapana mam.
Wacha Muthoni
Nisikize tu. Nisikize tu.
Mtoto wangu, mtoto
akuelezee vile kuliendelea.
Unajua hiyo ni mambo yenye imepita.
wangu. Hapana.
Unajua mtu utaka unajua hata history huwa tunasoma history, si ndio?
Unajua ni mtoto wangu. Eli ungeniuza mimi kafara.
Huwa tunasoma history.
Hmm?
Kama hiyo yangu ni history kwa sababu niliiacha.
Hapana, mbona ufanye hivyo sasa?
Ni mambo yani nilikuwa na tamaa, nilikuwa na tamaa ya pesa, lakini nikakuja kunini, nikakuja kujua, lakini sikumtoa kafara.
Lakini sasa tamaa ya pesa ikafanya mtoto wangu mtoe kafara Muthoni.
Nilikuwa nimtoe lakini sikumtoa.
Na venye nilikuwa nakuaminia wewe.
Unajua ningetaka kumtoa, singemtupa kwa nini?
Nilikuwa nakuaminia kama dada yangu mkubwa, lakini ufanye hivyo sasa.
Singemwacha kwa gari. Singemwacha kwa gari.
Kwa nini?
Ann, please.
Mbona ulimwacha kwa gari akaenda kutupwa kwa msitu?
Singemwacha kwa gari. Niliona heri nimwache kwa gari, ni heri nimwache kwa gari kwa sababu ili kundi lilikuwa linanichunguza sana.
Ai, hapana.
Na ningejua Shiro ni mimi niko na yeye.
Kwa nini sasa?
Na wangejua ni mimi niko na yeye.
Si ungeniambia nisikuachie mtoto wangu?
Ni ukweli alikosea.
Hebu sikiza mama.
Ni ukweli Muthoni alikosea. Na mimi akanikasirisha sana. Kwa sababu hata ile mambo imeendelea sikuwa naamini ni yeye amefanya hivyo.
Hapana mama, angeniambia nisimwachie mtoto wangu.
Lakini na ndivyo ninakuambia, wacha Muthoni akuelezee hiyo mambo yote vile ilikuwa. Ukimuuliza maswali, ukimuuliza mbona alifanya hivyo yote, kwa sababu hata mimi nilimuuliza hivyo.
Kwa nini alifanya? Kwa nini ulifanya hivyo?
Muchi
Na ndio maana mama nakwambia ukuwe mpole nikuelezee. Kwa sababu hiyo ni mambo ilipita.
akuelezee, ujue lazima awe na uchungu.
Hiyo ni mambo ilipita.
Lakini haya Muthoni,
Lakini kwa saa hii juu nimechange na nimempokea Yesu kama mwokozi wa maisha yangu, saa hii siwezi fanya hiyo mambo tena. Na ndio maana nikasema hata pastor akuja akuombe, ndio at least urudi timamu. Si ndio Ann?
Ni sawa Muthoni, lakini kwa nini ulichukua mtoto wangu nifanyie hivyo?
Sasa Ann, Shiro yuko shule saa hii na atakuja tu utamuona.
Mi mwenyewe ukaniharibu kichwa, sijui kitu, mtoto wangu sijui venye yako.
Na mimi
Kwa nini unifanyie hivyo? Kwa nini?
mwenyewe niliyechangia ati ukue nini, ukue hauko sawa, mimi bado nikaita pastor akuja kuombea.
Kwa nini sasa?
Tulia tu.
Juu nilikuwa na tamaa ya pesa.
Nini ulikosa tu?
Nilikuwa na tamaa ya pesa, lakini nikakuja kuchunguza,
Tamaa ikafanya utuuze sisi, familia yako Muthoni.
nikaona pesa hazina manufaa yoyote katika uhai wa mwanadamu.
Haukunifanyia vizuri, haukunifanyia vizuri Muthoni.
Naomba tu uwe na amani, uwe na amani tu, uwe na amani tu, uwe na amani, kwa sababu
Sasa unasikia? Sasa hili kundi, unasikiza? Hili kundi venye lilikuja likajua ati nani Shiro anakaa kwangu. Likataka nimtoe sacrifice. Na mimi sikuwa nataka kwa sababu nakupenda.
Siri ungemletea mam, Muthoni.
Singemleta. Unajua wanafuatanga, wanafuata, wanajua hao watu wanajua hadi huku kwetu.
Ah,
Wanajua watu wetu.
Sasa nikaona baada ya hiyo yote na sitaki huyu mtoto, najua tu kutakuwa na wasamaria wema.
Lakini hukunifanyia vizuri Muthoni.
Ona, sasa nikamwacha kwa gari.
Hata kama nitakusamehea, hukunifanyia vizuri.
Sikiza. Sikiza, hadi unisamehe.
Ningeomba tu msamehe.
Ah,
Nisamehe. Lakini kwanza usikize ndio usikie.
Ningeomba tu akuelezee hiyo mambo yote ilikuwa imeendelea.
Eh?
Hukunifanyia vizuri kabisa.
Sasa nikamwacha kwa gari.
Ilikuwa sio vizuri, sio vizuri, lakini msikize tu ukiwa na amani tu.
Nikamwacha kwa gari. Nilipomwacha kwa gari, nilijua tu kwa hilo gari juu kuna watu heri hata aende apotee na atapata msamaria mwema, kwa sababu hakuna penye watu wote wanakaa kama wengine. Watu wote they are different. People are different. Hawezi kuwa wanafanana. Sasa venye walijua eti huyo mtoto sasa ni kama amepotea, wakaanza kunichunguza alipotea na njia gani. Wakanichunguza, wakanichunguza, wakaniambia basi fanya hivi, hii dawa nenda uwekee mamake, uipulize mamake ili apagae kiasi.
Na ukafanya hivyo Muthoni.
Nikafanya hivyo kwa nini? Sikiza, nilifanya hivyo kwa sababu niliona usipopagaa utakuja kwangu. Na ukikuja kwangu, ona, na ndio hiyo sasa, kwa sababu ulikuwa unajua umeacha mtoto kwangu, ungekuja pia kumfuata ujue Shiro hayuko.
Eh, juu nilikuachia mtoto wangu.
Na sasa kama ungejua na ungejua Shiro hayuko, wangetaka sasa kujua huyu mwenye anaulizia Shiro ni nani, wangejua sasa ni wewe na wakuchukue sasa wewe. Sasa nikaona baada ya hiyo heri upagae uende uwe hawangekujua, lakini ungekuwa sasa uko nomo, ungekuja kwangu na wangekuchukua.
Sa lakini hiyo yote Muthoni ilikuletea faida gani?
Na sikuwa nataka hiyo. Aki, hakuna faida.
Hakuna faida ilikuletea.
Aki, hakuna faida.
Lakini sasa mtoto wangu ako wapi?
Kwa sababu hata utajiri si kusema ati ni nini.
Na mtoto wangu angeenda, ungefanya nini sasa?
Aki, utajiri si kusema ati ni mambo yote.
Ungefanya nini Muthoni?
Utajiri sio kila kitu.
Ungefanya nini? Sasa tu ungefanya nini?
Utajiri sio kila kitu. Aki, nisamehe please.
Mimi ndakusamehea, lakini sasa
Nisamehe Ann. Nisamehe.
Msamehe.
Nisamehe Ann. Please.
Kubali tu kumsamehe.
lakini ai,
Nisamehe. Kama
Watoto wangu,
hapana.
ona, Aki, please sis.
kubalini kusameheana.
Unaona hata mama.
Kubalini kusameheana.
Mama hakuwa ananikubali.
Hapana,
Hata mimi sikuwa
Mama hakuwa
ni ngumu sana
namkubali
ananikubali.
kukusamehea tu.
kwa sababu hiyo mambo iko na
Lakini
Ni ngumu.
uchungu.
jue unajua damu ni nzito kuliko maji.
Ukweli.
Eh? Tumezaliwa, tumelelewa na mama na njia ya umungu.
Kweli.
Mbona unakuwa na roho ngumu kunisamehea?
Inaweza kuwa ngumu Muthoni.
Najua ni uchungu, najua ni uchungu.
Ni uchungu mingi sana.
Eh.
Juu hadi sasa mtoto wangu anajua mimi nakaa aje. Mimi niko aje.
Ataelewa, atakuja na apate sasa uko sawa.
Ai, hapana, itakuwa ngumu, itakuwa ngumu Muthoni.
Atakuja apate uko sawa. Na ndio maana akapelekwa shule ili akienda shule asiconcentrate na mambo ya nyumbani, kwa sababu angekuwa home mambo ingekuwa mbaya.
Ai, hapana. Mtoto wangu.
Na nikaona hata area kae huku kwa shosho yake. Unajua shosho yake ni muombaji.
Hapana.
Yaani mam ni mtu wa kuomba.
Ningewaomba tu nyinyi watoto wangu, ile kitu ninawaomba, ninawaomba, ninawaomba,
Na ndio maana maombi yake ikafikia Mungu na pia nikapata kuwa delivered.
Hapana.
Hmm? Ani tulia tu.
ninawaomba kwa sababu hii familia yetu imekuwa na ukombozi.
Tulia, tulia, tulia tu. Yaani mimi nakuombea tu utulie.
Eh.
Hmm?
Eh?
Utulie na uelewe mimi sikuwa nafanya hii yote. Mimi hata sahi ukikuja kwangu hakuna gari lolote huko.
Na si ulikuwa unamuuza ununue gari?
Nimebaki tu hivyo, nimebaki tu hivyo aki walai.
Ulikuwa unaniambia uko na gari. Mbona ulikuwa unamtoa kafara ununue gari?
Nimebaki hivyo. Nimebaki hivyo ndani ya Ann.
Gai, hapana.
Nimebaki hivyo mama Shiro wake.
Kwa nini sasa?
Watoto wangu, acheni niwaambie, ni vizuri kusikizana, kwa sababu hivyo tu Muthoni amesema damu ni zito kuliko maji, na
Ai.
Kuliko maji.
hata kama uchungu iko na ni kusameheana, mtu anasameheana, lakini huwezi kusahau.
Yeah.
Lakini ni vizuri roho zetu ziwe na msamaha, tuweze kusameheana, yani ukubali kusamehea Muthoni kama vile nilikubali, kwa sababu hata mimi tulikuwa tumekosana na yeye kabisa.
Yeah. Yeah.
Mm.
Unajua mimi hata nilikuwa nimemwambia ya kwamba simtaki tena.
Eh.
Alafu sasa nikanyamaza, nikajiuliza hakuna mzazi anatupanga mtoto wake.
Kabisa.
Hakuna.
Nikaona ni vizuri tutafute mchungaji ili afanye kufanyiwe nini, afanywe deliverance. Na akakubali kusema mambo yote ile alikuwa ameshikamana nayo, na akakubali kusema ameachana na hiyo mambo.
Mm. Eh.
Kwa hivyo hata wewe ningekuomba na ninakuambia ukweli, Shiro wako ako shule, siwezi kukudanganya, na amekuwa poa.
Yeah, mama hawezi danganya.
Mm.
Hata kama hakuwa anasikia vizuri, hata yeye alikuwa na hiyo depression, alikuwa na huzuni kwa sababu yeye hakuoni
Mama hawezi danganya.
Mm.
pahali alikuwa huko kwa msitu. Unaona huyo mtoto sasa alikuwa na mashida nyingi, lakini saa hizi nafurahia Mungu kwa sababu atakukuta ukiwa sawa, kwa sababu unajua hata wewe huko unamuelewa, hata akikuja hungemuelewa, hakuwa huko unamuelewa, hata
Eh. Haki.
Mm.
akikuja karibu na wewe hauko unamuelewa vile ulikuwa tu, ulikuwa tu kila mtu alikuwa na uchungu.
Hata haki. I'm regret aki na regret tu hayo mambo. Ngai. Haki Mungu wangu.
Nilikuwa na uchungu nyingi sana. Hata huyo mtoto wako alikuwa na uchungu nyingi sana, akiona mama yake hamuelewi, hata hamuoni.
Sawa mama. Ni sawa, nitamsamehea ma.
Haki lakini najua yote kwa Mungu yanawezekana.
Mimi kitu naweza kuongea hapa nani? Umesikia venye ameongea?
Eh, nimemsikia.
Kitu ya kwanza before mimi niongee, muombe msamaha kwanza.
Na nimemuomba, haki na nimemuomba.
Take your time muombe msamaha. Muombe msamaha vizuri.
Ani umenisamehea? Ani please, umenisamehea?
Muombe tu msamaha vizuri.
Uye, ama hata nipige magoti.
Ya,
Umenisamehea? Please nisamehee please.
Sis, sis ni ngumu, ni ngumu kukusamehea, ni ngumu, ni ngumu,
Ui sis nisamehee please. Ui ani sis
Nani?
ni ngumu sis.
nisamehee please.
Itakuwa ngumu, ni ngumu.
Nisamehe please, Ann. Ann, nisamehe please.
Ai, hapana, hiyo kitu iko kwa roho, ni ngumu.
Please. Please nisamehe.
Mi mwenyewe ulikuwa umeniharibu mtoto wangu.
Nisamehe haki.
Ai, hapana, ni ngumu.
Nisamehe please, I beg you. Please nisamehe.
Mi hapana, ni ngumu.
Sitarudia tena. Sitarudia tena na Shiro yuko shule.
Hapana, ni ngumu.
Shiro yuko shule tafadhali.
Ai, hapana, sikatai Shiro ako shule, lakini wewe mbona ulikuwa umechukua hiyo chance?
Oh my God.
Kwa nini?
Please forgive me. Forgive me, Ann.
Kwa nini ulikuwa umechukua hiyo chance? Kwa nini sasa?
Nisamehe tu.
Kwa nini?
Nisamehe tu. Hayo ni mambo yalipita. Hata mimi sikuwa hivi.
Dada yako mdogo, kwa nini sasa?
Mimi sikuwa hivi haki. Mimi sikuwa hivi.
Mi nikuaminia, lakini wewe unanionyesha madharau.
Mimi hata hatukuwa tunaelewana na mama. Tunaona hata mama amenisamehe kwa sababu anaelewa hakuna mwenye huwa hawezi kufanya makosa.
Kwa nini sasa? Roho yangu. Ai, hapana, hapana, ni ngumu, ni ngumu sana.
Hakuna mwenye hawezi fanya makosa. Tafadhali Ann, mama aki mam mwambie, mam
Hai, hapana,
Kubali tu kumsamehea.
mwambie.
hapana, itakuwa
Mwambie tafadhali.
Kubali tu
ngumu.
Mwambie tu I'm a
kumsamehea.
Simama, fanya kwanza, simama.
changed. Mwambie tu I'm a changed person now.
Simama. Aya, Ann, naelewa hii ni situation ngumu sana. Na usisikie vibaya asipokusamehea, pia tumuelewe kenye anapitia. Unajua mpe time alone. We si unajua ulitubu ukasema we bora ushasafisha jina yako kwa Mungu.
Kabisa.
Hiyo ni kitu ya maana sana. We mpe time alone. Nini hii mambo yote kwanza imuingie kwanza mpaka i accept, unaona? But kitu naenda promise Ann, wacha nikwambie mtoto wako yuko sawa. Trust me, najua uniamini unijui, but mimi nikikwambia hivyo, si mimi sina ubaya, mimi sikujui wewe ndũrĩ wa umiga atia rũrĩrĩ kana Yeah, mimi hakuna vitu na otire na uko nawe.
Ndĩra citũ.
No, the thing is siwezi kutakia mabaya. Though she did bad. By the way, alifanya makosa. Hapo siwezi Hapo siwezi msupport.
Ukweli. Alifanya makosa.
Alifanya vibaya sana. But wacha nikwambie kitu ya maana kwa hii dunia, kukubali makosa ni kitu ya maana. Kwanza mi kwangu, hata wewe ni mzuri. Mi kwangu ingekuwa a different story. Mi hata tuwezi faceana na wewe. If you're my sister, unifanyie hivyo na nikuje kujua.
Ni vita.
Yeah, pia na wewe unafaa ushukuru Mungu. For once amekubali hii mambo yote umepitia na haijakuaffect in any way. Yes, alikufanyia, haina shida, lakini Mungu amekukomboa. You can imagine ni wangapi wamepotelea hapo wanapata kifo yao na inaisha hivyo.
Wanapotea kabisa.
Na hata wapatikani.
Hiyo naweza penda tu pia upate tu roho ukae niwe na pia uangalie pia life yako penye iko. Things happen for a reason. Uone where am I going wrong. Unaona, pia wewe urekebishe the same way she did. I mean, by this sitaka mama kusikia kwa hii story tena. Je, shetani ni ule ule.
Aki siwezi. I won't and I will never.
Don't be tempted again.
I will never.
I don't, unaona, you hapa mko na mama.
I will never. Will never.
Naamini Mungu atawabadilisha wote.
You can imagine.
I will never.
Ambadilishe kabisa. Mungu amsaidie abadilike kabisa.
I will never.
Asiseme tu na mdomo, lakini iwe hata ndani yake aregret hiyo mambo yote. Kwa sababu Mungu anasemanga makosa ile baya ni ya kurudi.
Ya kurudia.
Ya kurudia.
Mwambie yeye mama.
Alafu another thing, mi kwangu kuwapata nyinyi.
Okay.
Kito, please. Mi kwangu kuwapata nyinyi, it's a privilege. Mambo I've learned a lot, and nimelearn a lot from you.
Yeah, exactly.
Unajua hivyo, for once, mimi kwangu kuna penye nilifanya. Unaona penye umefanya msichana wako? Mimi kwangu I did a different thing. Mimi nilifukuza. Wewe ulikubali tu huyu wako, ukakubali makosa yake, ukamhug. Na sasa hivi mko kimoja. Na mimi nasemanga I wish I could have done the same with mine. But nasemanga it's never too late. I have learned something from here.
Yeah, it's never. Yeah.
Yeah, napenda sana muendelee tu na upendo uko hapa. Ona, sitaki umsamehe leo wala kesho, but ipo siku tu utamsamehea tu siku moja.
Kaa ufikirie tu wewe mwenyewe.
Cause wacha nikwambie, huyu ni sister yako, na hata aende wapi utaipata mwingine kama huyu. Unaona, ni wengine wengi tunatamani tukuwe na mtu anaweza tusikiza. Unaona venye familia wanakuja wanashikana pamoja. Kuna wengi hawa hatuna. Hatuna, tunalilianga si tu, mimi mwenye nililia ni huyu. Mimi sina mtu angenishikilia.
Kabisa.
Only this man. Hapa na ninasema and I'll brag about it. Alisimama na mimi mpaka dakika ya mwisho. The same way he has stood by you mpaka tumefika hapa.
Amen.
Amesimama na sisi kabisa.
Na Mungu akubariki sana.
Alisimama na nyinyi.
Mungu akubariki sana.
Yes, the same way he's doing. Na hakuna kitu mnamlipa.
God bless you.
Hakuna.
Kuna kitu, hakuna pesa mnamlipa.
Hata hakuna.
Hakuna hata kitu
Anajitolea tu mwenyewe.
Hakuna. In fact hata si hatukuwa tunamjua.
aliniitisha, hata kuniletea mtoto.
Hakuna, hata hatukuwa tunamjua.
Yes, sasa mi naweza penda. Unaona hivyo tu niwaache, mi nataka tu nijue Shiro. Shiro penye nimemwacha huyu mtoto nilimpenda. Nilimpenda tena sana.
Kweli.
Unaona, nilikapenda kao kasichana. So mi nataka nikae nikikaa nikirudi Nairobi nijuange Shiro ako na amani. Ama kusikue na kitu tu, ama tu niote ndoto.
Yeah.
Nani Muthoni?
Siwezi.
We won't be friends.
I will never. I will never.
Yeah, Kito, back to you. I'm done.
Because I was not born there.
Yeah.
Yeah.
So I think nani umemsikiza. Umesema mtoto ako wapi?
Yuko shule. Hata ni mama alimpeleka shule. Ako tu huku. Anakaa na mama.
So but umemsikiza? Akae hapa mpaka mtoto atoke shule, si tunatoka.
Eh.
Sawa? Kama kuna kitu yote itakuwa, namba yangu iko kwa hii TV. Ukiangalia hapo chini kuna namba imeandikwa hapo WhatsApp na hapo pia TikTok.
Yeah.
Kuna kitu iko pale, my director wangu huweka kitu pale. Utachukua hiyo namba kama kuna kitu yoyote yenye haiendi vizuri, chukua hiyo namba unipigie.
Sawa, sawa.
Sawa? Cause Tunaelewa the pain you are passing through. But hatuko hapa kwa sababu tunalipisha ama tunafanya. Ni sister yako. Hata ufanyaje bado ni sister yako. Umenielewa? So mimi sitaki kuongea sana, nikuje nimewachokora mind. Kama uko tu na kitu unaweza ongea pale, uongee na uongee na uongee, si tumalize tukienda. Dakika tu moja moja pale.
Tuanza na let's achieve this one wa leo.
Hebu ongea tu kitu yenye unaweza ongea. Nani? Ongea nani, ongea pale.
Okay, as for me, niko hapa na regret yale mambo yote nilikuwa nafanya na nitaendelea tu kuregret kwa sababu haikuwa kupenda kwangu. Nitakaa wiki mzima ndio tuelewane na Ann mpaka ile siku ataitikia kunisamehea. Sitoki huku nyumbani, hata bwanangu anajua hivyo. Sitoki huku Murang'a mpaka Ann aitikia kunisamehea. Nitakaa huku na mamangu na Shiro na Ann mpaka tuelewane. Huku sitatoka mpaka tuelewane na Ann anisamehe, ndio nitatoka huku. Sitatoka huku mpaka Ann anisamehe.
Thank you. Mama, ongea pale.
Mimi ningependa kusema ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya ile mambo yote imeendelea, na niseme ya kwamba yaliyefanyiwa gizani Mungu ilete kwa nuru.
Kwa nuru.
Na hailetagi kwa nuru bila sababu ya Mungu. Inaletangwa kwa nuru ili kila mtu aweze kurekebisha. Kwa hivyo ninafurahia Mungu kwa sababu ya vile Muthoni amebadilika na kwa sababu ya ile deliverance imekuwa mahali hapa. Lakini kuko na jambo moja nimejifunza kuhusu roho ya mtu. Kwa sababu roho ya mtu wanga inaweka mambo nyingi na iko na siri nyingi. Na roho ya mtu, maandiko inasema ya kwamba isipokuwa Mungu anajuanga roho ya mtu na shetani na wewe mwenyewe. Kwa hivyo kama mtu anaweza kuwa na siri yoyote amejiwekea mbaya, akubali iwe wazi ili aweze kukombolewa. Kwa sababu kama Muthoni hangejulikana na akubali yeye mwenyewe, hata kama tulijua na akose kukubali, hangekuwa amekombolewa. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu sana na ninashukuru hata kwa sababu ya Shiro, yaani siku ya leo, kwa sababu hata yeye amepokea uponyaji.
Yes,
kwa hivyo nasema sifa na shukrani zote ni za Mungu. Amen.
Amen. Okay, ongea tukimalizia.
Mimi nitasema sikuamini sistangu anaweza nifanyia hivyo, na hata saa hii sijaamini. Nitaamini nitamuona mtoto wangu. Nikimuona mtoto wangu nitaamini na nitafikiria ama nitamsamehea. Nitawaachia hapo.
So mimi nimesema thank you every time you're watching at Kito Smart KE TV. Hatuna lingine, sina budi kuongezea sana. Ukiongea mengi unaharibu ladha. So mimi nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.